Ayu samain tudhilluni, ni mbingu gani itakayonifunika mimi? Wa ayu ardhin tuqilluni, na ardhi gani itakayonibeba mimi? Asharih katika kitabu chake Al-Musannaf kutoka kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, siku moja aliulizwa Abu Bakar as-Siddiq kuhusu kauli yake Allah, wa fakihatan wa abba, na matunda na ndishwa. Wa fakihatan, na matunda. Fakiha ni kullu ma yutafakkahu biha la yuqtatu biha, ni kile ambacho hakifanywi kuwa ni kande, watu hula kwa kujifurahisha, kama vile machungwa, maembe, ni fawakihi zile, mananasi, ndizi. Kwa hiyo fawakih. Sasa wa abba, alipoulizwa Abu Bakar radhiallahu anhu ni nini maana ya abba, pale haikumjia haraka haraka maana yake kufahamu, akasema ayu samain tudhilluni, ni mbingu gani itakayonifunika mimi? Wa ayu ardhin tuqilluni, na ardhi gani itakayonibeba mimi? Idha qultu fi kitabillahi ma la a'lamu, nitakaposema katika kitabu cha Allah kile nisichokijua. Lakini abba, ukirejea kwenye vitabu vya lugha, kwenye Sihah, Mukhtaru Sihah, kwenye Alqamus Almuhit na nyinginezo, tunaona moja pale mwanzo kabisa abba anasema ni al-ushbu wal-kala fi lughati ahli al-Yaman, ni al-ushbu wal-kala katika lugha ya watu wa Yaman. Ushub majani ya kula wanyama yani. Lakini yeye haraka haraka pale, pamoja kwamba ni Mwarabu, ni At-Taimi, Quraish, lakini kwa kuwa jambo lile hakulifikiria kwa haraka, akalifahamu, hakutaka kujibu, akajibu maneno hayo, ayu samai tudhilluni wa ayu ardhin tuqilluni idha qultu fi kitabillahi ma la a'lam. Ni maneno ya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kwa maana kwamba watu walikuwa wana wara katika kukisemea kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wanajisemea tu. Fama alimta bimahdhi an-naqli minhu faqul, basi kile ulichokijua kwa utakasifu wa nukuu katika hizo basi kiseme, yani kile ambacho umekijua kimekuwa wazi kwako kwa nukuu ambazo ziko, basi wewe kiseme, kiegemee hicho. Wakil ila Allahi maana kulli mumbahimi, naegemeza kwa Allah tabaraka wa taala maana ya kile iliyojificha, kile iliyotatiza, egemeza elimu yake kwa Allah. Sema Allahu a'lamu, ili sijui mimi, sema wallahu a'lamu, Allah ndiye anayejua zaidi. Shika amri, kiambiwa fanya hivi fanya, acha hili acha. Wama tashabaha, na yale yaliyotatiza, fawidh lililahi, yeegemeze kwa Allah. Wama tashabaha, na yale yaliyotatiza ambayo hukumu yake kwako haijakuwa wazi, maana haiko wazi kwako, fawidh lililahi, liegemeze kwa Allah. Wala takhud, na wala usiingie kwa akili yako, kwa rai yako. Fakhawduka fihi, kuingia katika hiyo iliyotatiza, kuingia ndani yake, kuingia kwako ndani yake kwa akili yako, mujibu niqami, ni kwenye kuwajibisha adhabu. Mujibu niqami, ni kwenye kuwajibisha adhabu. Kwa hiyo hutakiwi kuingia kwenye Qur'ani kwa akili yako. Ukiona jambo hili ulijui, basi wewe tegemeza elimu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hiyo kwa wakati huo haiko wazi kwako, usitafsiri aya hiyo, uliza. Ukishajua utaambiwa. Muulize ambaye unamtegemea katika hilo, katika kuitafsiri aya hiyo, si vile atakapokuambia na wewe utakapofuatilia, chukua maana hiyo. Ama kutumia rai yako tu na maoni yako, huo ndio msingi au ndio asili ya upotevu. Tafsiri Qur'ani kwa maana unayoiona wewe. Tayib.
Kadhalika pengine aya inaweza ikawa imetafsiriwa, imefanywa tarjama kwa lugha yako. Umesoma aya kwa Kiswahili, imefanywa tarjama na mmoja katika Waswahili, au aya imefanywa tarjama kwa Kiingereza au kwa lugha nyingine unayojua. Haina maana ndo tayari ushafahamu muradi wa aya. Pengine tarjama iko pale, lakini maana isiyo wazi kwako. Sasa usitake kuichukua maana ile vile ilivyotajwa pale unavyoelewa wewe, kwa sababu tarjama nyingi hazielezi muradi na makusudio hasa ni nini hapa, pamekusudiwa kitu gani, kwa kuwa si tafsiri, ni tarjama. Ni tofauti baina ya tafsiri na tarjama. Tafsiri inakuwa ni kwa Kiarabu au lugha kwa lugha, ni lugha ya Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu yenyewe kwa yenyewe, alafu kuna ufafanuzi ndani yake. Lakini tarjama ni kutoa kwenye lugha moja kupeleka kwenye lugha nyingine. Umetoa kwenye lugha ya Kiarabu, lugha ya Qur'an, umeleta kwenye lugha ya Kiswahili, ni tarjama. Sasa kama hakuna maelezo, hakuna ufafanuzi, wewe umeisoma tarjama ya aya, sasa wataka kuifanyia kazi kwa vile unavyoelewa wewe, hayo ni makosa. Usifanye namna hiyo. Hakikisha kwamba ile kazi ambayo wewe utakuifanyia katika aya hiyo tayari kuna ufahamu uliokutangulia hapo nyuma, la sivyo utapotoka wewe mwenyewe na utawapotosha watu. Mujahid rahimahullahu ta'ala anasema aradtu almushafa ala Ibn Abbas thalatha aradat min fatihatihi ila khatimatihi, niliaridhi msahafu, yani kwa maana niliusoma mbele za Ibn Abbas radhiallahu anhuma ardhi tatu, nimearidhi mara tatu. Hii lugha hii mpaka sasa hivi inatumika, lugha ya kuaridhi huko madrasa, kwenda kuaridhi Qur'an. Watu wanatumia tangu zamani kuaridhi Qur'an, kwa maana kuna kusoma kile ambacho tayari ushasomeshwa, wasikilizwa sasa kuaridhi Qur'an. Sasa mimi nimearidhi Qur'an kwa Ibn Abbas, kuaridhi mara tatu, min fatihatihi ila khatimatihi, kutoka fatiha yake mpaka mwisho wake. Uqifuhu inda kulli aya wa as'aluhu anha, ninamsimamisha yeye katika kila aya na ninamuuliza hapa vipi, hapa maana yake nini, hapa maana yake nini, hivyo hivyo ananiambia aya hii maana yake hivi, kwa sababu Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma alikuwa ni bingwa katika tafsiri ya Qur'an, bingwa katika elimu mbalimbali, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea dua. Kwanza yeye ni sahaba, na pili alijitahidi kusoma, amesoma sana Ibn Abbas, wacha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kwa masahaba wenzake baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Historia yake ilikuwa akifuatilia ilmu, na pia kilichomsaidia zaidi ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua aliombewa siku nyingi, lakini hakubweteka kwa sababu nimeombewa dua, wacha nikae tu, si dua tayari. Ikawa bado anahangaika kutafuta ilmu, na mara nyingine anakwenda katika nyumba za kina Ibn Mas'ud, analala mlangoni. Akijua Ibn Mas'ud yuko ndani, hagongi mlango, au yoyote katika masahaba wale ambao wanakwenda kuchukua ilmu, hagongi mlango, analala, anasubiri pale nje, katika kama kirago chake analala mpaka atoke. Kutoka akamuuliza kuna hiki kuna hiki. Hivyo ndivyo alivyokuwa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, mpaka akawa yeye ndio Ibn Abbas huyo anayenukuliwa habari zake. Kwa hiyo hakutosheka na ile dua. Sasa wewe huna dua wala si Mwarabu wala si chochote, kusoma utaki, lakini utakutafsiri Qur'an.